You see Rich Mavoko talking to you na nisipotaja Wasafi yani nitakuwa nimekosea. Na you see you left Wasafi and Harmonize pia aliondoka. Lakini kulikuwa na kizaazaa kibwa sana pale, Harmonize anafaa alipe nini. Pia we najua pia uliambiwa ulipe, lakini nataka kujua did you pay, ulilipa ile hela ambayo uliambiwa na Wasafi ulipe? Do you own the rights to your music right now, zile ambazo ulitengeneza pale Wasafi ama vipi?
Kwa bahati mbaya mi side yangu siwezi ongelea hapo.
Aha.
Yeah, kwa my, and my side siwezi ongelea hapo.
Yes, ehe.
Yeah, so ni vitu ambavyo siwezi viongelea.
Mhm.
Unajua mi siwezi yani. So wewe huwezi, mi siwezi muongelea ex wangu.
Eh, ukweli.
So hivyo.
Lakini sasa do you own the rights to your music?
Hizo ni vitu za nyuma. Mimi ni kila kitu changu ni cha kwangu.
Okay, saizi una perform kila kitu yani.
So sijawahi stop shop perform.
Ehe.
Sijawahi ambiwa hii kitu usifanye.
Okay.
Cause everything ambayo umesikia naimba, naandika, it's me.
Yeah. Yes. Eh.
Sio Wasafi wala sio mtu yoyote.
Yeah.
It's me.
Ehe.
My talent ndo inaweza kumade everything.
Yes. Eh.
So hakuna mtu anaweza nistopisha. Usiimbe nyimbo hii, usiimbe nyimbo hii.
Yeah.
Nitamuuliza wewe ndio umeimba au ni mimi?
Ni wewe.
Wewe ndio umetunga au ni mimi?
Eh. Eh.
So hivyo yeah, easy.
Ni contract. Unajua contract saa zingine inaweza kubana.
Hakuna contract ya dunia, hakuna contract ya dunia hii ya hivyo, hakuna, sijaiona hiyo.
Eh. Eh. Eh.
Unikataze nisi perform nyimbo ambazo mimi nilitunga na niliimba sauti yangu.
Eh. Eh.
Ah, sijaiona hiyo.
Eh. Na kama ulilipiwa music video.
Ah, sijawahi.
Eh.
Sijailipiwa.
Eh.
Yeah.
Ah, okay. Rich Mavoko, kweli utatuambia kama ulilipa ile hela ambaye niliona ulikuwa umeambiwa ulipe?
Sijawahi ambiwa nilipe hela na nafikiri sijawahi pia kulipa hela na sijawahi kufikia kwenye kulipa hela. Ndio maana that's why siwezi ongelea chochote.
Ai.
Yaani wewe unaniambia kama mtu wa gospel. So mimi si mtu wa gospel. Ndio maana naishia tu kusema hey, okay.
Eh. Eh.
Sijaisikia popote hiyo.
Eh. Aya, okay, mi nilisoma tu pale kwa mtandao nikaona nikashindwa.
Ah, udaku eh?
Nikashindwa jamani, Nilisoma pale kwa news huko kwa mtandao huko.
Umesoma kwa udaku? Ah, achana na habari za udaku.
Eh.
Nitakudanganya.
Mmesikia jamani, kama huku ulikuwa unajiuliza Rich Mavoko alitokaje Wasafi, ndio hiyo ametuambia. Mi niliona sijui BASATA ikakusaidia tena, kumbe hicho hakuna kitu, ni udaku eh?
Ah, udaku tu. Ah, udaku tu, hamna kitu ya.
Haya, sawa. Rich Mavoko akisema ni udaku, si tunasema pia ni udaku.
Yeah.
Aya, sawa basi. Now let's talk about your private life kidogo. Unajua pale niliona kwamba you grew up without your dad,
Mimi?
baba yako yani mzazi eh?
Yeah. Mm-hmm.
Na ulimjua wakati ambapo aliaga.
Mm-hmm.
Na unajua ningetaka kujua how was it growing up bila baba mzazi, na kama kuna advice ambayo unaweza ambia watu ambaye hawako kwa maisha ya watoto wao, what is it that you'd like kuambia?
Situation tu inakuwa mbaya utapokuwa mtoi.
Okay, mtoi.
Unasema mtoi eh? So una miss mapenzi ya baba, unayakosa.
Yes. Yeah.
Unakuwa na mama tu. Sawa sawa, lakini pia utamuuliza baba.
Aha. Ehe.
Ukiwa mtoto unaweza ukawa unafikiria tofauti maybe.
Yes.
Unaweza ukaweka chuki na vitu kama hivyo.
Yeah, kweli.
Lakini ukikua una nafasi ya kujua mzazi ni mzazi, hawezi kubadilika akawa kitu chochote kile.
Yeah. Eh.
So tuna nafasi ya kusamehe kivyovyote vile kama wazazi wetu, kwa sababu pia sisi tunaweza tukawa tuko kwenye nafasi ya kuwafunza watu wengine pia kwamba haistahili kuwa kama umlipe kama alichokifanya, maybe alifanya kwa sababu maybe mama alikuwa anakataa sikupeleke, baba akikuhitaji mama hataki, au mama aligombana na baba, so huwezi kujua.
Yeah. Kweli. Mhm. Kweli. Mhm. Mhm. Huwezi kujua.
So nafikiri tu wabaki kuwa kama wazazi.
Mhm.
Ukiifanya kama ni kitu ambacho huyu ni mzazi wangu, hata kama alinikataa ukaja ukawa naye, nafikiri pia inamfunza hata yeye, hata kama ni mtu mzima, itamfundisha kwamba haya maisha yapo hivyo, yani huwezi kukataa mtu ambaye wewe ndo umemleta.
Yeah. Mhm. Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni situation tu ni mbaya, lakini utapo grow up, utapo grow ndo utajua oh, hii ni vitu unapitia tu, ni mtoto anaweza kupitia, huyu anaweza kupitia.
Mm. Yeah.
So yeah.
Mm.
Yeah.
Kwa hivyo umesema wazazi wawe tu wazazi kwa watoto wao ambao waliwaleta huko.
Wazazi, mzazi ni mzazi, hata amekataa amekubali, Unapokuja kujua ni mzazi wako, unahitaji, kama ushaanza kujielewa ni mtu mzima, unahitaji tu msaidie kivyovyote vile.
Yeah. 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 Na kama yani kuna ule mtu ambaye yuko na mtoto mahali lakini yani ashughuliki kwenda kumwona ule mtoto, amemwacha, what would you like to tell those people, especially for you ambaye hukupata hiyo chance?
Sidhani kama kuna mtu wa hivyo.
Wako. Imagine wako kabisa, yani umepata mtoto umemwacha mama, yani hutaki kujua kabisa. Imagine wapo. Yani inaonekana umeinteract na watu wazuri sana jamani, hujui kama wapo.
Nafikiri kuna umri ukifika unaanza kufeel pain kwa hata ni mtoto sio wa kwako, ukiona tu.
Aha. Eh.
I don't wanna lie to you, mi kitu ambacho nazingatia sana, nachoangalia sana cha msingi sana kwangu, shusha kidogo kitu ambacho nazingatia sana cha msingi ni kwamba tunatengeneza foundation, kwa sababu kwa experience yangu dogo nimekuwa katika music industry almost 8 years, 7 to 8, na nilichojifunza ni kwamba sanaa yetu ni bado ndogo sana. Nikisema sanaa yetu namaanisha industry yetu kulinganisha na wenzetu. Of course ni kubwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatuendeshea maisha, tunapata riziki, lakini ni ndogo kulinganisha na za wenzetu, let's say mfano labda Nigeria na mataifa mengine ambayo yameendelea. So mimi nachozingatia ni vitu vya kutengeneza foundation, kushiriki kama msanii na nafasi yangu, na nashiriki sio tu kwa ajili yangu mimi, na mimi niko na generations nyingi kibao zitakuja baadaye, watajivunia hivyo vitu ambavyo tunavipambania. So when it's come to kutengeneza foundation, hautaki kuanza kuangalia switch kimeendaje, switch kimefanyaje, as long as all we are Tanzanian na tunatengeneza foundation, cha msingi ni kushirikiana. Of course swala la mapungufu lipo kila sehemu, kwa sababu mimi kuwapa peke yangu leo kwenye hizi award sio kitu ambacho nilifurahia sana. Kuna mtu kama Ibra amefanya kazi kubwa sana mwaka jana, right?
Yeah, sure.
Lakini hajabahatika, hajaingia kwenye award, hajaingizwa kwenye award. Of course ukisema uangalie waulize kwa nini hajaingia ujaji, ni kama unabishana na msingi. Huu ni msingi, so tujenge kwa pamoja. Nilimwambia mdogo wangu Ibra kwamba ukiwa disappointed kwa kuwa hujachaguliwa kwenye tuzo za Tanzania mwaka huu ndo kwanza zimeanza, basi you are thinking in box. Yani wewe unafikiria tu, unafikiria sehemu ndogo sana, umeona? So waza kikubwa, support, come out and talk about it. Kwa sababu gani? Hizo tuzo zinaenda kusaidia generations nyingi sana, watu watakuwa motivated, na kama umeona leo kila mtu pale kwa so emotional about what's happening. Unaona kuna watu wana kazi zao zina appreciatiwa, kuna wasanii mpaka wa nyimbo za asili, imagine anapata tunzo ya Kitanzania ambayo imethibitishwa kabisa na serikali. So ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, umeona. So all we need to care is usiangalie tu muda mwingine, usiangalie tu furaha yako, angalia pia na furaha ya watu wengine, na inawezekana furaha ya watu wengine wakawa ni wengi ikawa ina maana zaidi kuliko furaha yako wewe tu mmoja, ambapo huenda ungeweza kuipata hiyo furaha sehemu nyingine pia. So kwangu mimi all I can say all good. Kama umekuwa ukinisikiliza pale popote ambapo nilipochukua tuzo, nimekuwa nikisema kwamba it doesn't matter how many award I'm going to win tonight, as long as Tanzania Music Award is back, that's the most important thing. So huyu kapata, huyu kakosa, it's no more na ni kawaida. Yeah. So sikuja hapa na expectation ya kuja kushinda tuzo 10. I was here to present my culture. I was here to play some little part in the music industry kama msanii ambaye kwa kipindi hichi Mwenyezi Mungu amenijalia nafanya vizuri, so I have to be part of it. Kuto kuwepo kwangu mimi by myself ingekuwa ni disappointment kubwa sana upande wangu.